Wakati jijini Dar es Salaam kukiwa na kitahanani cha usajili kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao katika klabu ya Yanga, huku Zanzibar sintofahamu imeibuka katika nafasi za uongozi wa klabu hiyo kongwe nchini Tanzania. Wakizungumza na Zinjibar TV wakiwa katika tawi lao maeneo ya Kariakoo maarufu Jangwani, walikuwa na haya.
Yanga makao makuu wananitambua mimi na ndivyo ilivyo, na nyote mliokutana kukaa kukwambieni hiyo ni batili. Mimi bado mwenyekiti wa kitaifa wa Yanga na wajumbe wangu wote waliochaguliwa wanaendelea pale pale, akiwemo katibu. Naona umezuka katibu bwana Mtando, katibu kwa niaba ya katibu naomba unieleze tu katibu gani alikufanya wewe ukawa kwa niaba, kwa sababu hukuchaguliwa Ocean View kabisa, hukutakiwa. Na huyu Abubakari Haji Bobea ndo alionipendekeza mimi, lakini alinipendekeza kwa kujua kwamba ataniburura. Mimi na elimu yangu hawezi kuniburura, na akili zangu siwezi kubururwa, mimi mtu mzima kuliko yeye siwezi kubururwa, hilo alifahamu.
Kuna maneno ya siku hizi ambao unawataja sana wajumbe, ikoje kwa mjumbe huyu?
Niwaombe tu viongozi wangu wa Yanga makao makuu, ninawaheshimu sana na ninawapenda sana na ninapenda Yanga sana sana zaidi ya sana. Ninachoombeni mie, hebu chukua hatua katika hili. Tuliomba mje, mkatuambia mtakuja, mtatupa maelekezo, lakini mpaka sasa hivi kuja mjaja, maelekezo mjetupa. Sasa inakuwa kila siku sisi tunafutana na kina Bobea. Hii swala linakuwa sio vizuri, kwa sababu mtaposikia kwamba kumeharibika, watu wamepigana au watu wameumizana, nadhani labda pengine sisi tutakuwa faida gani itapatikana hapa? Sisi tunataka Yanga kuipeleka mbele, hatutaki Yanga kurudisha nyuma.
Saidi Omar ni kiongozi wa Yanga Zanzibar, naye ana yepi?
Viongozi wanachama wa Yanga waliopo Zanzibar, wapenzi wa Yanga waliopo Zanzibar, tuwe tayari kuwasikiliza viongozi wetu ambao wamepewa hii nafasi ya kutuongoza kwa kipindi hichi mpaka kufikia kwenye uchaguzi. Wafanye kazi yao. Hapo sasa, anayotaka uongozi, kama anataka mwenyekiti, kama anataka makamu mwenyekiti, kama anataka ukatibu, fursa iko wazi. Tutakuja, tutajaza fomu, basi tutachaguliwa.
Shabiki wa klabu hiyo zaidi ya miaka 50, Mzee Hija Makungu ana maoni gani?
Kuna kikundi cha watu ambapo si wanachama wa Yanga bado wanajibuni kutokana na wao wanavyohitajia mahitajio yao kibinafsi, wanajiita Yanga. Kwa sababu kama uwe mwana Yanga lazima uwe na tawi na kadi utakuwa unayo, lakini kama sivyo hivyo, we utakuwa kwamba unatuhujumu, na hili swala ndio litoleta ugomvi, kugombana wanachama wa Yanga wa Unguja, kwa mujibu wa kikundi cha watu fulani ambapo walikuwa kwamba wako nje kabisa ya uwezo wa hayo. Huyo unaojidai kwamba yeye mwenye makamu mwenyekiti wa Yanga, yeye hafahamiki hapa Unguja kwa sababu hana tawi wala hana kadi.
Kipindi hiki kilimtafuta anayelalamikiwa Alhaji Bobea ili kuzungumza machache juu ya hoja hii. Amesema amesikia hizo habari kupitia vyombo vya habari na siku chache zijazo naye atatoa neno, ila anasema bado ni kiongozi halali wa klabu hiyo ya Yanga kwa hapa Zanzibar. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usikose kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni yako. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.